Kuangazia majanga ya dharura, NTSA na shirika la St John's wameanzisha kampeni ya kutoa hamasisho kwa watumizi barabara. Kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru, ajali ya mwigo iliandaliwa na wananchi kupata nafasi ya kufahamu jinsi ya kuokoa manusura.
Ni ajali mwigo eneo la Nyambari Lari, kaunti ya Kiambu, iliyotumika ili kupima uwezo wa Wakenya wengi wakiwemo maafisa wa zimamoto kushughulikia waathiriwa wa ajali. Hii ikiwa mbinu moja tu ya kutoa mafunzo kwa Wakenya katika kujihami vilivyo kwa uokoaji pindi tu ajali inatokea. Kutokana na visa vya ajali vinavyoshuhudiwa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, afisa mkuu wa idara ya kuangazia majanga ya dharura nchini Duncan Ochieng sasa amewaomba madereva na watumizi wote wa barabara hiyo kuwa waangalifu zaidi. Kauli yake imeungwa mkono na afisa mkuu mtendaji wa shirika la kutoa huduma za kwanza la St John's, akidokeza jinsi ajali nyingi katika sehemu hiyo huongezeka msimu huu wa mvua.
Ni kwamba kwa barabara, kwa kila, especially kwa barabara, wale ambao wanaendesha magari wawe kwanza wako na experience ya kutosha, wawe pia wana ufahamu wa first aid na waweze kujua barabara ziko hali ya anga ni tofauti, barabara ziko tofauti, kuna zingine kuna watu, kuna ingine kuna mashule, kuna ingine kuna wanyama. Ukiwa uko pale uwe alert kila wakati ili uweze kufanya ile 360 degree.
Aidha, wakieleza kuwa angalau ajali moja hutokea kila siku katika barabara hiyo. Mashirika hayo sasa yanaitaka serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi kufanikisha sheria zote za barabarani kikamilifu. Idara ya polisi kwa upande wake imekiri kuhakikisha kuwa sheria zote za barabarani zinafuatwa vikamilifu.
We are also sensitizing those who may be involved in rescue operation in case of any emergency on their role and how best they can be able to assist the victims within the shortest time possible for the purposes of ensuring that they are delivered to the hospitals, the nearest hospitals, as soon as possible.
Samia Dika, Look Up TV.
Na kwenye siasa ni